Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nimeamua sasa nizungumze kuhusiana na khawas za huyu mdudu nyoka ambaye kwamba sumu yake ni kali sana. Kwanza nieleze kinga yake ili mtu asing'atwe na nyoka, lakini vile vile baadhi ya khawas ambazo kwamba zinahusiana na mdudu huyu, kwamba kitu gani kinakuwaje. Fuatilia katika klipu yetu hii utagundua mengi. Ndugu zangu, kwanza kuna siri moja. Wakati Nabiullahi Nuhu alayhi salam ameambiwa achonge jahazi, basi ni kwamba aliambiwa atie mule viumbe mbalimbali, kike na kiume. Katika hali ile nyoka nao wakaja na nge wakaja, wakaomba nao wachukuliwe na Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Nuhu akaambia, nyinyi siwataki humu, mtawagonga viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mna sumu. Nyoka akachukua ahadi. Ndugu zangu, haya katika vitabu vya sera vingi utakuta, katika ile Arais al-Majalis unaweza ukapata, katika Badai'u Zuhur fi Waqa'i Duhur, wasomaji inshallah taala mtakuta habari hizi ninazozizungumza. Basi ni kwamba nyoka walimwambia Nabiullahi Nuhu alayhi salam kwamba tunachukua ahadi sisi kwamba kila atakayekutaja wewe Nuhu, basi ni kwamba sisi tunachukua ahadi hatutamgonga. Kwa ndugu zangu, katika moja ya kinga ni kwamba ukimtaja Nabiullahi Nuhu alayhi salam ni moja katika kinga. Ukisema asalamu ala Nuhi fil alamin, kipengele kile cha aya kilicho ndani ya Qur'ani, salamun ala Nuhi fil alamin, amani tukufu ziwe juu ya Nabiullahi Nuh pamoja na viumbe wote. Basi ukisoma kipande kile kidogo cha aya, ndugu zangu, hii Qur'ani ina faida nyingi, ina khawasi nyingi. Kwa salamun ala Nuhi fil alamin, ukisoma kipande kile itakuwa ni sababu ya siku hiyo using'atwe na nyoka wala kung'atwa na nge. Lakini vile vile mwanachuoni mmoja akasema katika Hizbul Hayya, yani kinga ya nyoka, anasema qala baadhi ulama almutaqaddimin, wamesema baadhi ya wanachuoni waliotangulia, man qala fi awali nahar, mwenye kusema mwanzo wa mchana au awali layl, au mwanzo wa usiku, maneno haya aqadtu lisana alhayya wa zabani alaqrabi, aqadtu lisana alhayya wa zabana alaqrabi wa yada sariqi, thumma yaqul, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amana min alhayya, kwa matamko haya tu, amana min alhayya, husalimika kutokana na shari ya nyoka, wal aqrab, na nge, wasariq, na mwizi. Ukisema aqadtu lisana alhayya, aqadtu lisana alhayya wa zabana alaqrabi wa yada sariqi, matamko matatu: aqadtu lisana alhayya wa zabana alaqrabi wa yada sariqi, matamko hayo. Kisha unaongeza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akisema mtu maneno amana min alhayya, anasalimika na shari ya nyoka, wal aqrabi, na nge, wasariqa, na mwizi pia. Siku hiyo inshallah taala hawezi kukuibia chochote. Kwa hiyo unaweza ukatembea nyoka wanakukimbia. Ndugu zangu, dua hizi zinafanya kazi kubwa sana. Kikubwa ni imani, mtu kuwa na imani juu ya haya. Haya, anasema katika ruqya pia mtu anaweza akawa ameshang'atwa sasa, mtu ameshang'atwa sasa, basi wanachuoni pia wameweka ruqya. Ruqya manake ni tabano. Tabano, ndugu zangu, watu wana matabano yao ya ajabu ajabu, ya kikabila kabila, lakini kuna matabano ambayo ameyaweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama bismillahi arqika au bismillahi urqika wallahu yashfika min kulli da'i yudhika wa min kulli nafsin au ainin Allahu yashfika. Bismillahi narqika au bismillahi urqika Wallahu yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfika. Ndugu zangu, unaweza ukarudia matamko hayo mara tatu huku ukiwa unapuliza puliza unatema tema vijimate vidogo vidogo. Ruqya hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabano la kila jambo, hata sumu ya nyoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikapoa kwa muda mfupi. Ndugu zangu, na katika jumla ya kinga pia kubwa kabisa ni ile aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba ameizungumza katika hadithi nyingi kwamba mtu yoyote anapopambaukiwa halafu akasoma dua zile za kinga, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hii inaweza ikakufanya usipatwe kuna na shari ya hawa wadudu, lakini pia hata ikikupata sumu yake haikudhuru. Ndugu zangu, pia katika manufaa sasa, katika zile khawas ambazo kwamba tumezieleza, mwanachuoni mmoja anasema wa min manafiha salkhul hayya, na katika manufaa ya nyoka ni yale maganda, salkhul hayya, yale maganda ambayo kwamba nyoka huwa anavua gamba lake lile gamba la nyoka, anasema likichukuliwa ile gamba wa mukulu azraq, na dawa inaitwa mukulu azraq, halafu yabkhar biha albawasiri dhahira wal khafiya fatabra'u biidhnillahi tabaraka wa taala. Halafu akajifukiza mgonjwa wa bawasiri, bawasiri iliyo dhahiri, ile ambayo inaonekana, wal khafia, na iliyojificha, fatabraaha, basi hupomponyesha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bawasiri ni ugonjwa mmoja mkubwa sana, ni ugonjwa ule wa kutoka nyama ambayo kwamba iko katika tupu ya nyuma, sehemu ya makalio, sehemu ambayo hutoka choo kikubwa. Basi ni kwamba ugonjwa hatari sasa. Sasa ukichukua maganda au ile gamba la yule nyoka ambaye kwa mwenyewe ameliondosha katika mwili wake na dawa inayoitwa mukulu azraq, halafu ukaziponda ukachanganya, kisha akajifukiza mgonjwa, basi ni kwamba hata kama nyama ile imetoka inaning'inia, inanywea pale pale. Na hii tumefanya majaribisho likawa ni mujarabu kabisa. Kwa ndugu zangu, hayo ni manufaa. Nyoka ina madhara makubwa, lakini pia mwili wake una baadhi ya manufaa ambayo kwamba wanadamu wananufaika nayo. Ndugu zangu, kwa hakika ziko faida nyingi sana kuhusiana na mdudu huyu nyoka, lakini kwa leo inshallah atatuishia hapo. Na wapenzi wetu, marafiki zetu, ndugu zetu mnaotazama, basi inshallah taala na mnaotufuatilia, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Kwa machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.